Jina naitwa Dickson Charles Sekwao, ni MG wa eneo hili. Hii taarifa tumeipata mida ya saa 12 jioni kwamba kuna ajali imetokea eneo hili, eneo la Kwambe, mpakani mwa Kwambe na Magua. Ajali hii imesababishwa na gari ndogo, ndio kisababishi kikubwa. Gari ndogo ilikuwa inatoka Dodoma, lakini gari kubwa ilikuwa inatoka Dar es Salaam ikielekea eneo la nje ya nchi Rwanda. Baada ya kufika eneo hili, ile gari ndogo kama unavyoona ndugu mwandishi, hili eneo lina kona, na kona hii ina maana ni kona ambayo ni kali. Wakati huo kuna marekebisho ya barabara. Sasa gari ndogo alikuwa mwendo mkali sana, alijua kwamba ni kona ya kawaida. Ile gari ikamshinda. Gari baada ya kumshinda akala zaidi sana kwenye kokoto. Kokoto ile baada ya kula kwenye kokoto alikuwa na mwendo mkali, mbele yake kulikuwa na hilo lori la Kinyarwanda lilikuwa linatoka Dar es Salaam kuelekea Rwanda. Ilivyomshinda akaenda kulivaa lori. Kalivaa lori la Kinyarwanda, kagonga tenki la lori mpaka likatoka ndani ya ile gari likawa pembeni. Gari ile ikarushwa ikaenda kupiga mti kama unavyoona mwandishi, kuna mtu huyo alikuja kwenda kupiga ule mti. Wakati huo dereva wa lori akapoteza mwelekeo moja kwa moja, gari ikamshinda naye ikaenda kuangukia sehemu ya pili, kama unavyoona ndugu mwandishi, iko kwenye korongo kwa hiyo gari. Na kinachosikitisha sana, ile gari kubwa, ina maana kulikuwa na tingo na dereva wake ambao hawakutoka kabisa. Hii eneo hii ni ajali karibia sasa ya nne inatokea eneo hili, na zaidi sana kisababishi ni kwamba madereva hawako makini sana na eneo hili. Ni eneo lina kona kubwa, ni kona kali, lakini wenyewe wanakuwa wanajiachia sana, hawajui hii kona kwamba madhara yake ni nini. Hapa ninachoiomba serikali hapa, ikiwezekana waweke bumps au misuko ya kupunguza kasi ya magari yanayokuja hapa eneo hili kuweza kuchukua line up ya kwenda moja kwa moja, kuchukua line up ya kuingia Minarani na kuchukua njia.
Majina naitwa John Sylvester kutoka Magua, mkoa wa Morogoro, wilaya ya Kilosa. Hapo kilichotokea hapa, kuna gari ndogo ilikuwa inapiga overtake, ndio imesababisha hii ajali kugongana na hii gari kubwa iliyobeba mzigo wa nani wa tiles. Eneo hili ndio hivyo, yani mara kwa mara gari zinagongana, mara moja zinaingia huku zinaacha barabara, zinaingia kwenye madaraja huko.
Kwa jina anaitwa mimi Midi Asmani Musa Sunga. Yaani kwa tukio lilotokea jana hapa sio kwamba kusema kwamba ni la kwanza. Sawa, siku zote yani hapa hii njia ni imekaa vibaya. Hii njia kukaa vibaya na matukio yanayotokea hapa, tulikuwa tunapenda ndugu waandishi mtupikishie taarifa kwa wakubwa. Kama inawezekana angetuwekea tu kiashirishi kama vile mtu anavyotoka Dodoma au anapunguza kasi kutokea na nini, na hii kona imekuwa hatari.
Jana majira ya saa 1 kasorobo usiku ilitokea ajali maeneo haya wanapaita eneo hili la Kwambe katika tarafa hii ya Dumila, kata hii ya Dumila, ambapo gari ndogo aina ya Noha, gari ndogo aina ya Harrier ambayo ilikuwa ikitokea mwelekeo wa kutokea Dodoma kuenda Morogoro, ambayo katika heka heka za kutaka kujisaidia kujinusuru na tukio la ajali ambalo lilikuwa mbele yake, ilikwenda ikagonga mti uliokuwa pale mbele, na kwa bahati mbaya sana baada ya kugonga mti ikarudi tena barabarani. Wakati huo kuna gari ambayo ilikuwa ikitokea mwelekeo wa Morogoro kuelekea Dodoma, aina ya lori ambalo lilibeba tiles ambazo zilikuwa zinakwenda nchini Burundi. Hili lori kwa mujibu wa taarifa za mamlaka ambazo zimefanya kazi tokea jana usiku na leo ni kwamba limetokea Bujumbura nchini Burundi na liliingilia kupitia mpaka wa Kabanga kule Ngara tarehe 5 mwezi wa 7 2024 saa 10 na dakika 33 jioni kuja Tanzania likielekea Msata Bagamoyo kwa ajili ya kuchukua Mzigo huu ambao tumeuona umeharibika kwa namna moja ama nyingine. Kwa hiyo wakati wanarudi ndio wakakumbana na hiyo zahma katika maeneo haya ya Kwambe, na kwa bahati mbaya sana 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 tumepoteza watu watatu ambao walikuwa kwenye ajali hii. Jana tulisema kwamba tuna wasiwasi wa mtu mmoja ambaye tulikuwa hofu yetu ni kwamba kwenye lori pengine kulikuwa na mtu mmoja, lakini leo asubuhi baada ya kazi kubwa ambayo imefanywa, sababu lilitoka mwelekeo wa barabarani likaingia bondeni, kwa hiyo tulikuwa tuna kazi kubwa ya kulitoa huku bondeni na kunyanyua juu na kujiridhisha sasa miili mingapi ambayo imo ndani ya lori lile. Bahati tumekwenda na tumeona kwamba kulikuwa na miili miwili, ambapo mmoja ametambulika kwa jina Izombingomba Leonard ambaye anakisiwa kuwa na miaka 67. Huyu ni driver ambaye amefariki dunia, lakini na mwingine amefahamika kwa jina la Ntorenganya Modeste ambaye na yeye ana umri wa miaka 37. Wote hao ni raia wa Burundi, na hivi tunavyozungumza ni kwamba wahusika wamefika na tumekuwa tukishirikiana nao tokea jana usiku na leo asubuhi, na sasa hivi miili hii tunaichukua kwa ajili ya kwenda kuihifadhi katika hospitali yetu hapa Dumila ili taratibu nyingine ziweze kuendelea. Driver wa gari ndogo aina ya Noha, sorry, aina ya Harrier ambaye nimesema kwa jana alikuwa ni mahututi, lakini hadi kufikia muda huu ambao ninaongea amefariki dunia, na bado tunaendelea kutafuta taarifa zake ili kujua ni ametokea maeneo gani, ili sasa familia na watu wa karibu waweze kujulishwa. Ajali hii ni kubwa kwa kiasi chake na wananchi wametoa ushirikiano wa kutosha kuanzia jana usiku majira ya saa 1 ilipotokea, karibia usiku wa kucha nzima wananchi wamekuwa hapa wakitoa ushirikiano, lakini niwashukuru wananchi kwa namna ambavyo pia wamekuwa na uungwana na ubinadamu wa kulinda mali hii ambayo kwa namna moja ama nyingine, pamoja na kwamba janga kubwa limetokea, lakini mali ya watu bado imeendelea kubaki salama. Huu ni uungwana wa hali ya juu ambao umeonyeshwa na wananchi wetu wa maeneo haya ya kijiji cha Kwambe katika kata hii ya Dumila.